Jambo la kwanza kabisa, kama baba mchungaji na wachungaji wetu walivyosema, tuwe na furaha katika kumjengea Bwana.
Diwani wa kata ya Nangara, halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, Mheshimiwa Samuel John ameongoza harambee ya ujenzi wa kanisa la KKKT ushirika wa Babati mtaa wa Singe, ambapo kiasi cha milioni 30.
Mimi nina furaha sana kusimama mbele yenu leo, lakini nataka niwapongeze sana. Naomba tujipigie makofi kwa kazi kubwa mliofanya.
Akiongoza harambee hiyo, Mheshimiwa Diwani amewahimiza pia viongozi wa dini pamoja na waumini wa dhehebu hilo kuwafuata vijana na kuelimisha juu ya neno la Mungu ili kujiepusha vijana hao na matendo yasiyofaa katika jamii.
Niseme sasa mambo machache. Jambo la kwanza, watumishi wa Mungu, niwaombe sana, na hili tumekuwa tukilisema sana kama viongozi wa serikali, tuombee sana vijana. Hali yetu si nzuri, tuombee sana vijana.
Kutoka mjini Babati mkoani Manyara ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Ukijaribu kuangalia walioko humu ndani, wengi ni wazee. Ukiangalia historia, wazee walioanzisha makanisa na wametuzaa sisi vijana tuko wengi, lakini hatumo makanisani. Kwa hiyo niombe watumishi wa Mungu, nitoe wito huu, tuwaombee sana. Lakini kwa sababu vijana sasa ni wajanja, niwaombe watumishi wa Mungu na ninyi mwe wajanja, muwafuate kule walipo. Wimbi saizi la madawa ya kulevya, wimbi mkubwa, mmesikia wanaume wanaoana, haya mambo yameshafika humu, ni wimbi baya sana. Tutakazana sana kujenga. Kujenga ni sehemu tu, lakini je, wakiondoka kina mzee Urio anabaki nani humu ndani? Kwa hiyo niombe watumishi wa Mungu, kwa kupitia harambee hii pia nitoe wito kwenu, mtusaidie kuombea vijana, taifa linapotea, tusaidie sana. Na sisi tuliobaki ambao kidogo Mungu ametupa huu mwanga, tuchange sana, tujenge sana, hizi nyumba ziwemo, ili pia vijana wavutike kuja humu makanisani, wasivutike kwenda kwenye zile nyumba zingine za starehe na anasa na kupotea. Kwa hiyo nimeona niseme tu neno hili, watumishi wa Mungu, la kurudisha vijana wetu, kwa sababu naamini hawa wazee wameng'ang'ana wachache namna hii na kazi hii imefanyika. Je, wale vijana wote waliopotea wangekuwa humu makanisani leo tungekuwa wapi? Ninaamini kanisa lisingekuwa hili moja. Jambo lingine, nitoe wito mwingine. Tunakazana kujenga, lakini mazingira yetu tuendelee kupanda miti, tuongeze miti. Ninaamini mmeona faida ya miti, hata ile michache iliyokuwa hapa mikubwa waliopanda wazee wetu kina Mzee Urio, nafikiri juzi imetusaidia kufanya kazi. Sasa sisi pia vijana wa sasa tuliobaki na wazee pia mliopo, tuhamasishane, tupande miti. Tunatamani kanisa letu litakapokuwa limekamilika, basi mazingira haya pia yawe yamejaa miti ya kutosha. Katika hilo, mwinjilisti na wachungaji wangu, mvua zikichangamka vizuri, mimi pia kama jirani yenu, kiongozi wenu, nitawapatia miti 100. Lakini lingine sasa, kama ambavyo wamezungumza mchungaji katika mahubiri ya leo, nilikuwa najaribu kuangalia ile mistari na nikaangalia sana kwa nini Mungu wakati wa uchangishaji anakuwa na amri kali kabisa. Maana ukisoma pale anasema, asema Bwana wa majeshi, yaani ameacha ile kofia upole. Kwa hiyo maana yake tunapaswa kuchangia na kujenga, yaani ni kama amri hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimejifunza mambo makubwa sana hapa kanisani kwetu. Jambo la kwanza nimeona wazee ni hazina. Kianza na mzee Urio ametufanyia surprise ambayo sikutegemea. Kwa hiyo nikupongeze sana baba. Lakini jambo la pili, nimeona moyo wetu katika uchangiaji kwenye huduma hii ya ujenzi wa kanisa letu. Mmeanza mbali, lakini nimeona hakuna kuchoka kwetu. Ndiyo maana wakati mwingi kila mmoja anaponyanyuliwa na kuchangia hakuweza kusimama bila kuchangia. Kila mmoja nimeona amechangia. Pongeze wengine walisimama wakasema, ingawa sikualikwa, lakini leo sijaja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na ndio ulikuwa ujumbe wetu wa leo. Mmefanya vizuri, mimi niwapongeze sana. Nilikuwa najaribu kuangalia milioni 60 kwa watu wengi sio kitu.
Mimi naona kwa ndugu zangu wa KKKT katika kanisa hili la Singe, nilikuwa najaribu kuangalia taarifa yenu, mlianza ngazi ya msingi, ngazi ya ukuta, mnajaribu kuona fedha zinavyozidi kupanda. Siku hizi vijana wanasema kadri maneno yanavyobadilika na kuwa lugha ya Kiingereza yanakuwa ghali zaidi. Wakati wa mawe sio ghali sana, wakati wa tofali sio ghali sana. Ikishaanza kuitwa finishing ndio hadithi inageuka. Kwa hiyo wakati huo kuna gypsum, sijui kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo sasa vinahitaji fedha. Nataka niwaambie haya makisio mlioyaweka bado yanaweza kazidi, kwa sababu kila siku thamani ya vifaa inapanda. Kwa hiyo mimi niseme tu tuendelee kushirikiana, lakini pia ukiacha tu nafasi nilionayo, mimi ni jirani yenu mchungaji, muendelee kunialika, tutashirikiana. Tulikuwa tunaongea na mzee Ngoi hapa, mifuko hapa sio chini ya 200 mpaka 300. Kwa hiyo lazima tufanye bidii sana, tutafute simenti ya kutosha ili tutoe ili vumbi, watoto waache kukohoa wakiingia hapa ndani. Kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri tuliyokwisha kuifanya, na sasa ni wakati wa kusikiliza matokeo ya kazi yetu ambayo tumeifanya ya uchangiaji wa hii nyumba ya Bwana. Kwanza kabisa fedha taslimu tumepata 11,914,700. Tujipongeze. Fedha zilizoko benki 12,319,850. Tujipongeze. Kwa hiyo inafanya jumla ya shilingi 31,264,550. Na jumla ya simenti ambayo ipo hiyo mkononi kabisa, maana iko kwa mzee Ngoi na kwangu, ni mifuko 130. Hivyo basi tana na mchungaji mtaalamu hapo akasema sasa hiyo simenti jumla yake ni shilingi ngapi? Ukijumlisha tunapata shilingi 33,669,550, ndio jumla ya harambee yetu ya leo. Mungu awabariki sana kwa kazi njema ambayo tumekwisha kuifanya. Naamini tumeidhamiria kwa muda mrefu, lakini leo tumehitimisha kwa kupata fedha hizi. Naamini kazi hii ni endelevu. Wakati mwingine tutakapokutana, tutaendelea kusukuma gurudumu hili mpaka tuhakikishe nyumba ya Bwana imeng'aa. Lakini sambamba na hilo, tumepata miti. Yule mzee wangu amesema atatoa miti na mimi nitatoa miti. Kwa hiyo mazingira yetu naamini katika msimu huu tutapanda kama miti 600 ambayo imetoka kwangu na yule bwana aliyesema mzee wetu pale. Kwa hiyo nikushukuru sana baba kuniunga mkono. Eneo letu linatakiwa liwe kijani, nyumba yetu naona bati imeanza kuwa kijani. Kwa hiyo tukipiga na sakafu hapa maisha yataenda vizuri. Asanteni sana.
Ndugu mgeni rasmi, idadi ya Wakristo katika mtaa wa Singe imeendelea kuongezeka na kuzaa mitaa ya Bambai, Gendi na misioni ya Nangara. Ongezeko la Wakristo ndilo lililoibua wazo la kujenga jengo jipya lenye hadhi na uwezo wa kukaa Wakristo wasiopungua 500 kwa mara moja. Ndugu mgeni rasmi, mtaa wa Singe ulianza kazi ya kujenga jengo hili mahali hapa tulipo mwaka 2014. Chanzo kikubwa cha fedha za ujenzi ni sadaka kutoka Wakristo wa mtaa wa Singe kwa kutumia bahasha za sadaka ya jengo, lakini pia kuomba msaada kwa Wakristo nje ya mtaa, madhehebu na taasisi mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki zetu kwa njia ya harambee. Ndugu mgeni rasmi, Ujenzi wa jengo hili unafanyika kwa awamu zifuatazo. Kujenga msingi. Kazi ilianza 2014 na kukamilika mwaka 2017 ambayo iligharimu shilingi milioni 23,421,000. Kujenga ukuta. Kazi hii ilianza 2018 na kukamilika mwaka 2020 na imegharimu shilingi milioni 94,467,900, 467,950. Kupaua. Kazi hii ilianza mwaka 2021 na kukamilika mwaka 2022 ambayo imegharimu shilingi milioni 61,567,200. Hatua ya kuezeka bati imefanyika mwaka 2023 na kugharimu shilingi milioni 38,182,158. Hatua ya umaliziaji ilianza mwezi 2023 na sasa inagharimu shilingi milioni 11,835,000. Jumla ya fedha zilizotumika katika ujenzi wa kanisa mpaka sasa ni shilingi milioni 229,869,308. Jengo hili mpaka kukamilika linatazamiwa kugharimu shilingi za Kitanzania zisizopungua milioni 500. Tunaomba Mungu akubariki na kukujalia afya njema wewe na familia yako. Risala hii imeandaliwa na Mchungaji Magdalena Hadai, mchungaji usharika wa Singe, kwa ushirikiano na kamati ya ujenzi mtaa wa Singe, nayo ikisomwa na mwinjilisti Liston Kimambo, mtaa wa Singe, kwa niaba ya mchungaji.